Washamba bwana, wakiona unasikika wanaamua kupiga hivi. It's so sad. Jambazi anaweza kufanyia chochote sababu yeye ni jambazi na wako na backup za kijambazi. #RevengeOfTheNinja. Si maneno yangu, hiyo ilikuwa ni post ya TID Alhamisi hiyo asubuhi. Kwanza kabisa TID ndo alianza na hiyo post ambayo nimekusomea. So kwa haraka haraka tu au kwa wepesi, watu wengi wakafikiria kwamba TID amevamiwa na majambazi. Sasa baadaye ndio ile video ambayo inamuonyesha kwamba akipigana, sorry, alipigwa, akipigwa usijali, akipigwa ndio ikatembea mitandaoni. Sasa watu wakajiuliza, huyu jamaa itakuwaje, amevamiwa ama amepigwa ama inakuwaje kwaje? Kwa sababu hata ukiangalia video yenyewe TID ndo alionekana kwamba yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kurusha ngumi. Anyway, TID alipatikana akaeleza mwanzo mwisho kile kilichotokea.
Naendelea si vibaya sana, ingawa maumivu bado yapo. Especially kwenye jicho. Kwa sababu kuna kitu kama cha ncha hivi ndo alinichoma nacho, kwa hiyo there is a wound hapo. Kwa hiyo jicho saa nyingine kufunguka ni tatizo pia. Tunajua imetokea ni accident. Hata mimi najisikia ni vibaya sana. I really disappoint my fans in one way or another, nimewaangusha. Sikutakiwa kureact vile, hata kama jamaa ameniattack. Lakini ujue kwamba jamaa mwenyewe ana historia ya violence na alikuwa sio na bastola. Mimi bwana, my father used to tell me never let any other man beat you. Especially wewe uko na mikono yako na you have to be a man. Kanipiga bila sababu yote, kumkataa tu kwa sababu maneno tu, kumwambia tu, mbona mimi sikuwa na violence. Lakini otherwise ameonyesha tu kwamba yeye ni notorious, yeye ni nani, yeye ni mbabe, labda yeye ni muuni, yeye labda ni jambazi, yeye ni nini. Lakini hakuna, mimi naishi na watu vizuri sana, nawasaidia watu kibao hapa mtaani. Lakini that's not what I deserve. Nataka mimi niishi vipi? Nitembee na mabodyguard kumi kumi mtaani kwangu? Ni kijana namjua amehamia tu huku. Hana hata muda mrefu sana. Akipita anasimama ananisalimia. Never. Basi tu ni disrespect, na watu wengine wameamua kama wameamua kudharau tu kuku mtu unajua ana ile inferiority complex yake mwenyewe tu, yani the way you talk, the way you tell them things, wanakuchukuliaje sijui. I don't know. Sasa hapo sehemu tunayokaa ambayo napita kuchukua snacks asubuhi tukishatoka kwenye mambo yetu, au vipi bwana? Tumetoka huko kwenye ma performance nini, we have one on one pale, tuna stop by, tunachukua snacks, tukapiga tena moja moja. In fact kweli tulikuwa tumelewa, lakini si it's not necessarily like you have to fight ukilewa. Mimi jamaa ameonyesha tu ni dharau ya kunipiga na kunidhalilisha mbele ya watu, sikukubali. I'm a man, I have to fight back. Sikia na bastola, si ndio hapo amenipiga sana, amenipiga sio na kitu gani kimenitoboa. Sikia na kuchukua bastola, so I had to run away. Nikakimbia, lakini walikuwa ni wawili. Kwa hiyo sikupigana na mtu mmoja, nilipigana na watu wawili. Wamenichangia, so it was unfair. Nika pale polisi nikafungua kesi, nikapewa wanaita PF3, nikaenda hospitali. Nashukuru Mungu, madaktari walivyoniona vile I was bleeding all over, t-shirt yangu imeloa damu. Nikapata huduma, nikarudi. Ndio hivyo. Jamaa nasikia amesepa, amekimbia. Hawa watu wana vimeo vingi sana. Anajitafutia tu matatizo, unajua. Mtu una vimeo kibao. Unataka kujionyesha wewe ni nani for nothing. Lakini tutapambana.
Aha. Alafu si unajua kila story huwa iko na pande mbili kama shilingi vile. So jamaa mwenyewe ambaye alimpiga TID ambaye anajulikana kama TD akapatikana naye akafunguka.
Kweli kabisa, najua ilivyokuwa. Shoti ni kwamba mimi nilikuwa safari, nilikuwa nimefiwa na babangu, nilikuwa Moshi. Kwa hiyo pale nikapita kama ndo nimefika. Sasa nilipofika pale nikakuta washikaji. Mimi nikaenda nikapaki gari, washikaji wakanifuata, bana pole ndo umefika. Nikamwambia ndo nimefika. Basi tukae hapa tuongee mawili matatu. Poa, nikakaa. Kukaa pale kuna TID, kuna nani bana mnyama, shwari shwari, karibu karibu, tukakaa.
Mlikaa meza moja pia?
Tumekaa pamoja tu. Pale ni maska, yani ni maeneo ya home, tunakaa washikaji, yani baridi. Basi tulipokaa, mnyama baada ya muda akaniita. Akaniambia bana Chidi, una 20 hapo nikapiga mambo yangu. Mimi nikamwambia baba Topo, mimi nimefiwa na bibi yangu ndo nimefika, sina chochote. Kwa hiyo si tukae tutajua inakuaje. Basi akarudi kukaa. Kwenye kurudi kukaa, yeye akaanza kuzinguana na rafiki zake. Mimi najua ni washikaji na wajua na ndo wakopo naye. Kwa hiyo mimi sijadauti chochote, nikawaacha tu. Kazinguana nao, mwisho wa siku akatulia. Kwenye kutulia kwenye meza akawa anachukua zile bia anamwaga chini. Anachukua zile bia anamwaga chini. Mwisho wa siku ile bia ya mwisho akanimwagia hivi, ananiambia ba Chidi, mimi nazingua na watu hata uingilie au uongei chochote. Hawa wajinga ananizingua. Mimi nikamwambia ba washikaji zako wote. Na hani washikaji zangu mimi nitaingilia kwa issue gani? Au kivipi? Kwanza na matatizo yangu, hebu Tidi niache. Basi hivyo nimwagia bia, mimi nikaondoka pale. Nikataka niende nyumbani nikabadilisha zile nguo alizonimwagia bia. Basi pale nyumbani ndo napiga simu mlinzi anifungulie, nikaa getini pale. Napiga simu, napiga simu, mlinzi ananiambia anakuja, namuona naye Topo anakuja anatembea. Mimi najua labda anataka ongea mambo alikuwa anataka 20,000 au nini. Akaanza kuniambia kwa nini umenipiga? Mimi nikamwambia hapa ulikuwa unapiga mimi, unapiga na washikaji kule. Kwa sababu hata video zinajieleza vizuri kwamba alikuwa anapigana na nani. Basi akaambia bana wewe umenipiga sijui nani, sijakaa vizuri, kanitandika ngumi. Uvumilivu kanishinda, nikaona hata kama ni mshikaji sasa huko kwenye kutandikana ngumi nyumbani tena sio sawa. Ndio yakatokea hayo mambo, lakini kwamba ule ni mshikaji wangu na tulikuwa hatuna, sina ubaya naye wote, na mimi namchukulia kama mshikaji, sema tu kwa vile anakula unga na nini, unga unampeleka pabaya. Mimi kitu na ambacho naweza kumshauri aache unga na nyie muweze kumsaidia kama media, kama anaweza kuacha unga arudie awe kijana mzuri, ajenge taifa la Tanzania, kwa sababu pia rais anahitaji vijana strong ambao wanaweza kufanya maendeleo. Wanaweza kufanya maendeleo ya kusaidia familia yake na kusaidia nchi pia, kwa sababu vijana ni taifa la kesho. Kwa hiyo mimi ni hayo tu ingeweza nikaongea na sina jingine la ziada.
Na kuna yule jamaa naye ambaye inasemekana eti kulingana na TID alikuwa amesema walikuwa wawili. Huyo jamaa naye pia akapatikana na alisema hivi.
Kubra zangu tu.
Kuwa wawili ni kujichanganya. Nadhani TID akili yake imeshatoka. TID tunaokuwa namjua yule wazeze sio huyu tena, kwa sababu sisi wenyewe tukiwa tumesimama hapa tushamsaidia mambo mengi TID, tushajichanga tukampa vyombo vya bendi.
Tumemleta
Vyombo vya bendi, lakini baadaye mara maiki imepotea anajiibia.
tunampeleka studio anarekodi nyimbo.
Huyu alishamtolea hela akampeleka studio kurekodi nyimbo. Nyimbo gani ulirekodi?
Alikodi ile Msinitenge kipindi katoka jela.
Msinitenge. Kipindi katoka jela. Lakini all in all TID ni mshikaji, tumekuwa tunafanya naye mambo mengi. Kwa hata sisi imetuuma this time, tunaona anasema majambazi. Sasa unasema huyu sisi Kinondoni na maana vijana wote ni majambazi anakaa na sisi. Kwa sababu huyu mwenyewe hapendi mambo ya media, alikuwa hataki kabisa. Lakini mimi nikamwambia huyu mimi ananiita baba. Mimi nimesimama hapa, mimi ni baba kwake. Ananiita baba na vijana kama hao wengi mjini ambao tunapambana pamoja. Lakini anasema bwana nani champion, hili swala tuliweke wazi, watu nao wajue, kwa sababu Watanzania wakisikia upande mmoja wa TID wanaweza wakahisi TID ameonewa. Na ukweli kabisa, kabla hata hayo mambo ya kutokea, TID alikuja pale tayari ameshapigwa huko alipotoka. Kama ukimwangalia huko alipotoka, huko kwenye starehe zake huko alishakuwa amepigwa na watu. Kwa hiyo ina maana ni mtu tayari ana kisilani. Kwa hiyo kitendo cha kumwambia mimi sina pesa sasa hivi za nini, tayari ikaingia kwenye moyo wake kwamba kwa nini mshikaji ameninyima pesa. Kwa hiyo tayari akawa na mind amfanye chochote ili tu amuonyeshe shit. Kwa sababu sisi tuna shuhuda nyingi za TID amekuwa anagombana na watu wengi.
Na uzuri ile video najieleza kwamba mgomvi nani na ilianzaje.
Huyu alishaenda kwake kulala.
Video najieleza kila kitu.
Ushapata pande zote za wahusika za hii story. Je, maoni yako ni gani kuhusu tukio zima hili? Drop comment yako, alafu kama kawaida usikose kusubscribe kwa Machampali Media. Alafu si unajua matukio yote yakihappen, wewe ndio wa kwanza kuzipata. Kama vipi? Bye bye.